Kirinyaga ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Kirinyaga amewataka wakazi wa kaunti hiyo kumtafuta mrithi bora atakayempokeza hatamu za uongozi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika hafla ya maombi katika makao makuu ya kaunti hiyo eneo la Kutus, Waiguru alisema amefanikiza miradi mingi ya maendeleo kwa miaka 8 ambayo amekuwa gavana wa Kirinyaga na itakuwa jambo la busara iwapo wenyeji watamchagua kiongozi atakayesukuma mbele gurudumu la maendeleo aliyoanzisha katika kaunti hiyo.
You've done well. Tuwapige makofi tena.
Will hand over Kirinyaga in the best possible standard and form to the new governor. And we will tell him that if you go to Kagio, this is where we are at. If you go to Kerugoya, this is what we have done. If you go to Kianyaga, this is what you will find. In Kagumo and in Ndia Kibingoti, this is what you will find. I pray that in 2027, the determinant for who we are electing in Kirinyaga will be work 70 to 80%. Ati watu wa Kirinyaga wataangalia before and after. And I intend to put billboards, by the way, in every place. In Kerugoya, I will put a billboard to show this is how it was before I came. This is how it looks now. So that when you are electing, you look at the person who is coming to campaign behind that billboard and ask yourself whether this person can now move us from here to another picture I saw one of the Waheshimiwas posting of Kirinyaga. I wish Kirinyaga would look like that. If that Sagana roundabout would look the way I saw, and those buildings like the capital city of